Kidogo na imani nisingepitia haya maumivu, mapenzi yenye madhila tele, na imani ipo siku nitasahau. Moyo moyo nateseka moyo.
Hivi we mzee, kijiji chote hichi uko na mwanamke wa kumuoa zaidi ya mimi?
Kwa nini Nadia? Mbona unatamka maneno kama hayo?
Kwa hivyo ulivyo, kuanzia juu mpaka chini, na huo umri uliokuwepo nao, mimi si ni mtoto wako? Au unataka nije kukalia eda au nikulelee mtoto wako?
Hapana Nadia, mapenzi hayana utu uzima. Nimekupenda Nadia.
Nimekupenda Nadia. Tena mzee, nisikilize kwa umakini, kaa mbali na mimi, kaa mbali na maisha yangu, la sivyo utakuja kuniona mbaya zaidi ya wabaya ambao unafikiria. Mtu mzima kisheti wewe.
Nimekupenda Nadia.
Na kama sio moyo nisingepitia mateso, ila tatizo moyo ndio napitia mateso, ila ningekuwa mwenye subira kidogo na imani nisingepitia haya maumivu, mapenzi yenye madhila tele, na imani ipo siku nitasahau. Moyo moyo nateseka moyo, moyo moyo naumia moyo, moyo moyo nateseka moyo, moyo moyo naumia moyo.
Bakari,
Poa.
vipi kuhusu lile jibu langu?
Jibu gani?
Kuhusu mahusiano yetu?
Mahusiano?
Yeah.
Mi bado.
Bado kivipi?
Nisikilize nikwambie. Mi mtoto wa kiume unajua eh?
Ndio.
Alafu bado damu changa kabisa.
Naelewa.
Sasa kwa unataka mimi ukanichanganye na wale wazee?
Ah, mamkwe.
Baba.
Una habari gani mamkwe?
Sina habari yoyote mteja wangu.
Una habari yoyote mamkwe?
Ah ah. Wala sijasikia.
Kitendo alichonifanyia Nadia, kwa kweli nimejisikia vibaya sana.
Tendo gani kipi mteja wangu?
Kitu kilichonishangaza sana. Leo Nadia natarajia kufunga naye ndoa, aje ananichamba kiasi kile. Nikasema sikubali, ngoja nipeleke ujumbe nyumbani kwao.
Wewe mwana kafikia hivyo kuchamba wewe mtu mzima wewe, asipokuwa na adabu.
Leo watu wanasema sijui na mzee yule ataka kumtafutia mtoto wa watu weda.
Nashukuru baba, ujumbe nimeupata, na mimi ujumbe nitaufanyia kazi, na mimi nitamweka chini babake, nitamwambia. Wala usijali mteja wangu, hilo tu lishaisha. Fanya kama tushamaliza.
Basi mama, haya ujumbe huo na kuachilia mama ufanye kazi, lakini mama Nadia nimempenda.
Basi mteja wangu, mimi kiroho safi na deo utampata kiroho safi. Mimi mwenyewe pia roho yangu nyeupe ukamua Nadia. Mteja wangu wewe, wala usiwaze wala usiingie roho joto wala usipaparike. Mimi haya ninayosikia humu mjini yananichosha, nafika hapa, lakini mwana ambaye kana adabu mimi nitamfikishia babie hizi salamu, tukae chini na mzazi mwenzangu tumwambie.
Nikwambie kitu mamkwe.
Naambia
Na hakikisha Nadia nikifunga naye ndoa mtoto wako Nadia, basi utafurahi mamkwe.
Hilo ndo naloomba baba. Alikuwa tu haya hapa katuna chochote, lakini baba tangu ulivyoleta mdomo, alhamdulillah baba, vishavu pia vyaja kwa samaki na hela.
Kweli.
Na kuombea kila laheri mteja wangu, Mungu akupe wepesi na dia utamtia mkononi.
Huyo atakuwa wako basi, ufe wewe au afe Nadia.
Haya mamkwe, basi ujumbe na kuachilia fanye kazi. Basi mimi ndo naondoka naenda zangu.
Karibu mchejangu kiroho safi.
Haya.
Nadia wako baba. Leo mpaka kesho.
Haya, haya mama. Haya.
Karibu mcheja wangu.
Vipi shoga yangu?
Poa, mzima?
Mzima, ujambo?
Si jambo.
Mbona uniamkii?
Shikamoo kama shikamoo.
Marahaba, na umbea wanikereketa.
Wewe kila siku umbea wewe. Kukosi umbeana mbia.
Umejua Nadia akatoroka kwao?
Bibi wewe koma.
Nikome kisa nini?
Mimi sina nguvu za kupigana na watu. Kwanza wewe nishakujua. Haya ndio maneno yako kila siku. Kila siku ndio umbea wako. Mimi sitaki nipigwe. Kwanza shoga yangu, hebu jiangalie. Ha, ukomi mwanasha. Umbea acha shoga yangu, acha. Utakuja utasutwa ndugu yangu. Nyo.
Haya, aishe, kwa heri.
Mwana mdogo mbea. Ha, sijamuonea mwenziwe. Malaya we.
Mume wangu.
Abeka mke wangu.
Nadia akamtukana mbaba watu huko barabarani.
Nadia huyu huyu mwanangu mimi au kuna Nadia mwingine?
Nadia huyu huyu unamjua.
Ehe. Alafu wewe kama mama ulivyopewa habari kama hizo uliamuaje mke wangu?
Mimi mwenyewe mume wangu najisikia vibaya, nikamtukana yule mtoto kupita maelezo. Jinsi nilivyoona uchungu kinamtukana baba watu. Nikamtukana akakimbia.
Nadia leo kawa mtovu wa adabu namna hii. Nadia akawa mshenzi kiasi kikubwa hiki. Kawa fedhuli kuondoka hapa kumfuata mzee mwalimu na kwenda kumchamba mzee mwalimu.
Sini mtoto alioshindikana.
Sasa mimi nasema hivi, mimi kama baba ndani ya hii nyumba. Sawa? Nadia ataka ataolewa, hataki ataolewa na mzee mwalimu. Hivyo mimi ndio nishasema.
Mimi mwenyewe pia msimamo wangu ni huo huo, sababu kumepita waume chungu nzima mpaka kaja baba watu. Kwa hiyo hataka ataolewa, sitaki ataolewa. Kama hataki ataondoka.
Watoto hawa yani wamekuwa fedhuli, wamekuwa hawana adabu.
Mambo mimi ndo wangu nyumbani ndapika.
Haya mke wangu, wewe nenda ndani.
Kwako.
Wewe nenda ndani, hiyo kazi yangu.
Haya. Nadia mwanangu.
Abe mama.
Ni heri kukubali kuolewa.
Hapana mama, mimi siko tayari kuolewa. Hivi mama, wewe una miaka mingapi?
Mimi miaka yangu 48.
Na baba?
69.
Sasa lile jizanga.
Kwa hiyo tunabishana, mzazi na mtoto.
Hapana mama, mimi sikupangii, ila mimi pia nina haki ya kuongea. Siko tayari kabisa kuolewa na mzee mwalimu.
Iwe mkubwa iwe mdogo, wewe ndio utaolewa na mzee mwalimu.
Na kama somo
Mimi ndo napanga, sio mtoto.
Nisingepitia mateso, ila tatizo moyo ndio napitia mateso.
Mwenye subira kidogo na imani nisingepitia haya. Maumivu mapenzi yenye madhila tele, na imani ipo siku nitasahau. Moyo moyo nateseka moyo, moyo moyo naumia moyo, moyo moyo nateseka moyo, moyo moyo naumia moyo.
Wewe mwenyewe hapa.
Oh, karibu.
Aha, salamu alaykum bwana.
Salamu, vipi hali bwana?
Ah, salama kwema.
Salama salama.
Ah, nashukuru. Hali zasemaje?
Namshukuru Mungu. Habari utokako bwana?
Ah, huko alhamdulillah. Ah, naona mmetulia hapo.
Nimetulia. Habari za nyuma huko?
Ah, nyuma wapi bwana? Sema ulizotoka bwana, nyuma kujua.
Mzee acha uhuni, habari za nyuma si huko utokako.
Ndo nakotoka, sio nyuma sasa.
Alete maneno mzee mwenzangu.
Hapa maneno yapo, maneno ni matamu kama vile sukari.
Yapi hayo?
Hayawi hayawi, sasa yamekuwa.
Yapi?
Ndugu zangu, si mambo mzee mwalimu.
Ala, niambia mambo yetu ya mzee mwalimu, anaambia hayawi hayawi, wanifunga mbona wanizungusha shekhe?
Sile sisi tumeanzisha jambo pamoja. Sasa leo tumekuja kuleta tarehe. Ehe. Tumekaa tukafikiria, kwa sababu wazee wenzetu tumeshakubali.
Naam.
Kwa hamna kipingamizi. Tukaamua tuangalie tarehe lini. Kwa sababu hata Mtume atuambiaje kuna vitu vitatu vinatakiwa vifanyike haraka haraka katika dini. Cha kwanza, mtu akitaka kusilimu basi hapo hapo msilimishe. Mtu akitaka akifa basi azikwe haraka sana. Sasa ngoje babu, angoje nani, angoje nani, mambo ya yetu sisi tu. Na mtu akitaka kuoa basi aozeshwe haraka haraka.
Naam.
Huyo nikaona hatuna swala la kusubiri tena. Kinachotakiwa ni kuleta tarehe, na tarehe tulikaa tukakubaliana ni tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka huu huu. Mwasemaji wazee wenzangu?
Mimi hilo nimelipokea kwa roho moja. Ila mwanaitu kigego hasikii haelewi. Kenda mnyamba mbaba watu paka kamteremsha pwani, paka gana kaja kanilalamikia, mama mwana wenu kantukana. Mimi nikamwambia nitamweka chini baba yake nimweleze, je, kwa nini afanya hivi mwanao? Kwa hiyo mwanao ataka zinaa, ataka halali. Sasa yule ni mtoto tu, nazi ashindani na jiwe. Akataka ataolewa, sitaki ataolewa. Na kama hataki kuolewa na mzee mwalimu aondoke nyumbani kwangu, au nitakuachia mwanao. Mimi shikaingia naondoke.
Ana miondoko.
Naam, nakusikiliza.
Mimi kama mimi
Ndio.
nakwambia harusi ipo.
Harusi ipo.
Unifahamu eh?
Kuelewa vizuri mzee mwenzangu.
Mimi nakwambia harusi Ipo.
ipo. Na mimi ndo nataka
na harusi itakuwepo. Labda afe kwa rehema za Mungu.
Basi haina tatizo, hilo limepita. Mambo yote yatakuwa safi kama tulivyoanza, basi na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tamalizika kama ilivyokuwa.
Mwenyezi Mungu ana maneno yake, anasema albarakatu fil bukuri. Baraka hupatikana katika kuroka. Kisha akasema tena mantahilil wajada wajada.
Ndio.
Mwenye kujitahidi afanikiwa. Basi na mimi nitajitahidi ili nifanyeje? Nifanikiwe. Alafu huku kuna manjada wajada, mwenye kujipinda
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tamalizika kama ilivyokuwa.
Karibu shekhe wangu.
Basi inshallah.
Karibu shekhe.
Haya mama.
Ah, karibu.
Haya inshallah. Haya jamani, tuenda.
Haya shekhe. Toto. Toto. Toto.
Mwalimu.
Naam.
Swala la ndoa wewe mpaka sasa hivi mimi nikushauri tu uachane nalo, maana yule unayemuoa ni msichana wa moto. Tena ukimuoa atakuja kupiga matukio mpaka umalizikie kufa na uzee wako. Kama ukiona kichupa kimejaa, ni heri upige puchu.